Na maafisa habari hadi kwenye timu za uimbaji.
Ndio. Yeah, mpaka kwenye uimbaji.
Okay. Hongera sana Ibra.
Asante sana.
Unafanya kazi nzuri sana.
Mungu ni mwema.
Okay, dada. Watu wafahamu lako jina.
Mimi naitwa Jess Kinanda, mimi nahusika na masuala ya media, ukiwa na post post kufanyaje?
Oh yes.
Yes.
Okay, masuala ya media, masuala ya kuposti, kutoa taarifa.
Masuala ya media, posti, kutoa taarifa nini,
Okay. Safi sana. Sasa timu yenu ina vitengo. Pamoja na hicho kitengo, unaimba pia.
Tumejipanga. Yeah, naimba pia, ni mwimbaji.
Okay.
Yeah.
Sauti ya ngapi?
Sauti ya kwanza.
Sauti ya kwanza. Sawa, mpaka sasa mna muda gani tangu timu imeanzishwa?
Mpaka sasa timu rasmi nafikiri OWT kwa sababu mwanzo tulikuwa ni praise team kanisani, lakini tukapata mafunuo zaidi kuanzisha timu kama timu ya uimbaji ambayo inaitwa Outreach Worship Team mwaka jana,
Yes. Okay. Oh yes. Ndio.
Mwaka juzi.
Okay.
mwaka juzi mwezi ya
2022.
Yeah.
Okay.
rasmi tulifungua mwezi wa 10 nafikiri, mwaka juzi mwezi wa 10 ndo rasmi OWT ilivyokuwa founded.
Ndio. Sawa sawa. Okay, na tayari mmeshaachia nyimbo ngapi pale YouTube zilizo hai, yani ambazo tukiingia tunaziona sasa hivi?
Mpaka sasa hivi tuna nyimbo 2 ambazo ziko hai.
Okay.
Moja ni Mafuta na nafikiri unaikumbuka, ilifanya vizuri sana kwenye mitandao huko ya kijamii, na nyingine ni Mwamba ambayo tumeachia nafikiri mwezi uliopita baada ya kufanya live recording mwezi wa 3, na nyingine ni of course ni tatu, I mean, tatu, wa ni mpya ndio umeingia, ni sasa hivi unaitwa Njia.
Okay. Kabisa. Ya moto. Oh yes. Okay. Okay. Huu watatu ambao ndio umeingia hivi sasa unaitwaje? Njia.
Njia,
Wow. Mwandishi ni mmoja katika nyimbo zenu ama kila mtu ana uhuru wa kuandika ndani ya timu?
Kwenye timu tuna walimu, of course tuna walimu ambao wanatuongoza, na kuwa na walimu ambao wanatuongoza haifungi room kwa watu wengine ambao wamepewa mafunuo.
Okay. Oh yes. Oh yes. Ndio.
Kwa hiyo tuna waandishi ni wengi, tuna waandishi wengi wengi.
Sawa sawa.
Tuna mwandishi pia wa nyimbo ya Njia tunaye hapa, Kaka Jonathan, ambaye ni mwenyekiti msaidizi of course.
Brother Jonathan, karibu sana bana.
Asante sana.
Ya, Njia umeiandika wewe bwana. Uliona nini hadi ukasema Njia?
Njia nimeandika, nilikuwa nimetoka kwenye maombi na nakumbuka ilikuwa mwezi wa kwanza nikifikiri vizuri, na kuna nafasi nilisoma ilibaki kwenye kichwa kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima.
Oh yes. Ndio. Ndio ndio. Wow. Na uzima. Ndio.
Mungu akanifunulia tu wimbo nikaandika, na umekuwa baraka sana, watu wameupokea na tunamsifu Mungu.
Oh yes. Wow. Safi sana.
Yeah.
Siku ya kwanza unaupeleka kwenye timu, pam! Walipokeaje bana familia?
Waliupenda sana, ulipokelewa vizuri sana.
Waliupenda eh? Ndio ndio.
Ya, ulipokelewa vizuri sana kabisa, waliupenda sana.
Na kulikuwa kuna ugumu wowote kwenye kuwaelekeza namna ya kuuimba?
Wimbo ulikuwa na ugumu, maana wimbo mwenyewe ni tumetoa kidogo, tunaimba rumba sasa, unajua ulikuwa na ugumu, ya, ulikuwa na ugumu ila walishika tu.
Walishika.
Walishika.
Sauti ipi inakuwaga ina utata sana kwenye kuifundisha?
Sauti ambayo ina utata kwenye wimbo huu. Nafikiri sauti ya pili.
Ya pili, balaa lilikuwa zito sana.
Sauti ya pili ndio ilikuwa na utata kidogo.
Ibra, wewe uko kwenye sauti ya ngapi bro?
Yes. Ah, mi multipurpose bro.
Multipurpose, unaweza ukasimama kwenye sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Yeah. Inagonga. Kikubwa tu nipewe maelekezo.
Yeah.
Yes, sasa ukitaka niharibu, wewe nipe features afu uone.
Ndio ndio. Inakuwa ni si mchezo.
Na kugongea vitu hautaamini.
Wewe, kuna wimbo labda pengine bado hata hujatoka umelidi huko mbele tutarajie?
Ah. Ya, tutarajie nyimbo ambazo zinakuja kwa sababu tungo bado ni nyingi na tupo tuna shauku ya
Okay. Oh yes.